Wagombea urais Kenyatta na Wamalwa walikuwa katika makaribisho ya waziri mpya wa usalama Katoo Ole Metito tangu ateuliwe. Hafla hiyo ilifanyika katika uwanja wa michezo wa Loitoktok katika kaunti ya Kajiado na kuhudhuriwa na mamia ya wenyeji. Metito aliteuliwa wadhifa huo baada ya uchaguzi mdogo wa Kajiado Kaskazini ambao ulipelekea Moses Ole Sakuda kuchaguliwa mbunge kwa tikiti ya TNA. Uhuru alitumia fursa hiyo kuwashukuru wakazi wa Kajiado kwa kumchagua Sakuda kuwa mbunge wao. Uhuru na Wamalwa walisema ni wakati wa kuachia uongozi vijana chipukizi.
Ndugu yetu Metito kazi hiyo ataishikilia, ataifanya na ataonesha dunia ya kwamba vijana wako na uwezo wa kushikilia nyadhifa mbalimbali, na tunajitayarisha mwaka ujao, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tuwe tumeunda serikali pamoja na yeye na wengine.
He has become the youngest minister to hold the sensitive docket internal security. Hii imedhihirisha wazi ya kwamba Mheshimiwa Rais na uongozi wa nchi umeanza kutambua vijana wa Kenya, ya kwamba you the young people of Kenya have come of age.
Naye naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi amewatahadharisha wenyeji wa pwani dhidi ya visa vya ghasia ambavyo vinazidi kushuhudiwa kuwa huenda vikaogopesha watalii.
Tukitekeleza uchaguzi wetu kwa njia ya heshima, wanataka waone kwamba tumechagua kiongozi ama viongozi wapya kwa njia ya kidemokrasia na hatujaleta fujo. Hii ni jambo la muhimu sana.
Tukisalia huko pwani, mgombea urais kwa tikiti ya chama cha United Republican Party William Ruto alipeleka kampeni zake huko kaunti ya Taita Taveta kwa siku ya pili mfululizo, akiandaa mikutano ya hadhara mjini Voi. Ruto alitoa wito kwa wakazi wa Voi kudumisha amani. Aidha, alisema kuwa Wakenya hawawezi kutatua matatizo yao kwa kupitia fujo wala ukabila, bali kuwachagua viongozi bora wenye maono.
Kama tutabadilisha na tuondoe changamoto za watu wa Taita Taveta na watu wa Kenya, lazima viongozi, serikali na chama iwe ya kusema na kutenda. Wakitoa ahadi lazima watimize.
Siku ya leo,
Mgombea kiti cha urais kwa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameshtumu hatua ya wabunge kujiongeza marupurupu kama kiinua mgongo. Wabunge waliendelea na vikao vya bunge hadi usiku wa manane hapo juzi na kujadili kipengee cha malipo na hatimaye kupitisha kuwa wajiongeze zaidi ya shilingi milioni 9 kila mmoja. Karua alidokeza kuwa hatua hiyo ni kinyume cha sheria. Karua aliyasema hayo alipopeleka kampeni zake katika kaunti ya Kiambu.
Bunge haliwezi likajiongezea marupurupu. Kwa hivyo mimi nauliza Rais Kibaki kama kweli serikali yake inatii sheria wakiwa na waziri mkuu, hiyo mjadala isiidhinishwe ya kujiongeza marupurupu kwa njia isiyofaa.
Naye Profesa James Ole Kiyiapi wa RBK amewataka vijana kuhusishwa katika maendeleo ya taifa bila kubaguliwa. Kiyiapi ambaye alikuwa akiendeleza kampeni zake katika mji wa Malindi alishtumu uongozi wa hapo awali ambao haukudhamini mchango wa vijana kuendeleza taifa.
Vijana wanakuwa ni shida. Nchi zingine hawa vijana ni opportunity kubwa sana.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper Democratic Party naye yuko ziarani huko Dubai. Chris Thairu, Citizen Nipashe.